Katika usiku wa sherehe ya harusi ya Ringo na mke wake, tuko na Gladness pamoja na Dolivani, ni moja kati ya wageni waliko waliokuja hapa na wamependeza vilivyo. Tuzungumze nao na hongera kwa maharusi hao, watupe kupitia wao na watueleze zaidi ukaribu mpaka kufikisha sherehe hii imefika. Duli, inakuwaje?
Kama kaa fresh sana.
Nzuri. Umependeza ndugu.
Hey, asante sana.
Majumba kawaida yako sana.
Huyu ni Mr. Pop ndo amenivalisha.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana Gladness, tayari mama.
Poa poa.
Nzuri.
Mi niko vizuri kama unavyoniona, nimependeza, smile kama lote, harusi ipo, uhakika wa chakula upo, vinywaji kama vyote, burudani kuvunja mbavu, wasanii wachekeshaji wako hapo ndani kama 300. Kwa hiyo yani all good.
Kwanza tukupongeze kwa sababu leo tuko wote tangu asubuhi tunakuona upo kwenye heka heka, bi harusi alikuwa wapi mpaka amefika kanisani mpaka shughuli imeisha. Sio swala dogo.
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, yani kila mmoja tulikuwa tunaomba giza liingie. Kwa kuna changamoto sana kuanzia asubuhi, hatujalala hapa kuna kama siku tatu. Wanakamati, usituone hapa wamepoa na suti, hatujalala kuomba tu hii siku iende vizuri. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, shetani ameng'ang'ana na sisi na sisi tumeng'ang'ana naye. Shetani akitupiga kushoto, sisi tunampiga kulia. Na kama unavyotuona ndugu yangu, hatimaye wale pale
Mambo nakupata.
ndugu yangu, changamoto sana. Yes.
Duli, mambo unayaona haya, comedian mwenzako Ringo kachukua babu wake na ni mzuri kweli, mashallah, mpaka tunashtuka. Shule jamii una nini kwa Ringo, lakini ndio hivyo imekuwa. Yako tusubiri lini?
Harusi mipango lakini
Hiyo tu nimjibie, msisubiri. Msisubiri. Msisubiri.
Kwa nini?
Nyie hapo mnaonaje kuna kuoa sasa hivi? Hapana, hapana, hapana.
Of course, lakini yani tusubiri, tuombe Mungu.
Msubiri. Huyu bado mdogo, ngoja niwaambie.
Tuombe.
Huyu bado mdogo jamani. Achaneni na mimi kikongwe na watoto wawili. Huyu mnataka sasa hivi aoe, majukumu sasa hivi bado, na wakati muda wake wa kuvuta shisha. Huyu bado mdogo I mean.
Bado.
Na wewe je?
Mimi kikongwe. Mimi nimekomaa kwenye mahusiano, mimi ni mkonki na watoto wawili, yani niko vizuri, niko njema na bado maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi mnanitegemea kwa nini? Ndoa sio kwamba ndo kigezo eti cha mapenzi au ndo kwamba ndo umemaliza.
Kweli.
Kweli una kisasi naye nini?
Mpaka nipigana maiki ya mdomo.
Una kisasi naye?
Hamna, nashika nyingi hapa tunasapotiana sisi.
Basi pole, pole.
Sameheane ndugu yangu.
Haina shida.
Hakuna namna.
Eh.
Ndio. Sina kwenye ukoko.
Ya, mimi si ndoa sio kwamba ndo top top umemaliza mapenzi au ndo umemaliza mahusiano. Watu wanaolewa na wanaachana. Kwa mimi hapa nilipo I'm happy. Msitarajie ndoa, mimi I'm very happy. Yeah.
Ni jambo wewe labda upongeze kwa upande wako kwa sababu tangu imeanza press kaka zilikuwa nyingi. Natumai katikati kuna changamoto hapo zilizotokea hadi kufika hapo. Labda utuelezee kabla changamoto katikati hapo iliyotokea lakini mkaiweza mkaishinda hadi leo hapo.
Changamoto zilizokuwa zinatokea ni za kawaida, lakini top top ni lile la asubuhi ya leo wakati tunafanya makeup, bibi harusi alivyokuwa hataki kuolewa tena.
Bi harusi?
Si nimesema mchana pale nini? Aligoma kuolewa. Hey.
Kwa nini sasa?
Leo nimeongea mpaka huu mdomo umeenda upande. Tumepiga simu, tumeongea. Mimi najua mnajua.
Kuna shida gani?
Sijui ila kunaonekana kama walikuwa na ugomvi, sijui uliotokea, hatujui, lakini kuanzia jana watu wako sawa. Tumeconclude mambo yetu yako sawa. Leo bwana harusi anatakiwa aende kunyoa saluni huko sijui, na mwanamke mimi nilikuwa namsubiri saluni. Ya, alikuwa aje saa 1, amekuja zake saa 4. Kaja zake kama yani kalivyokuja. Kwa hiyo yani hataki tena kuolewa, kuuliza, kwanza kuuliza, kwanza kumconvince, aye, tuanze kufanya makeup. Tumechelewa kanisani kinoma noma. Mchungaji amepiga simu Masanja mpaka akasema basi kama mmechelewa basi. Mimi watu wanaimba mapambio, naomba napiga sala ya vita, nafunga kanisa tunaondoka kama mtakuwa hamjafika. Wakaanza sasa kanisa. Alhamdulillah tumefika. Mambo yameenda. Yaani kikubwa tu mambo yameenda sawa. Hiyo ndio ilikuwa changamoto afu ya ghafla.
Siku ya harusi bibi harusi anafikiria kwamba aolewe au asiolewe. Imetushtuza. Lakini tumemaliza. Sio swala dogo.
Ringo yeye alisemaje kwa hilo?
Yeye alikuwa anaumwa, alikuwa anafanyaje?
Anaharisha.
Alikuwa usiseme hiyo hiyo hairuhusiwi kusema kwenye kamera.
Analia na kuharisha. Basi alikuwa analia, anajisikia vibaya tumbo lakini kawa linamsumbua.
Tumbo lilikuwa limemsumbua, usiseme.
Limeshake kidogo. Yeah.
Bwana harusi alikuwa na pressure ya ndoa.
Hey.
Amejifungia chooni, Zune anamuita masaa mawili. Alikuwa analia naye ana tumbo la pressure, lakini tulielewa kwamba hawa watu wamekaa muda mrefu, hawajawahi kuoana, ndo wameoana, labda wana pressure za familia wao wenyewe, na wanajiuliza maswali, je, tuko sahihi tunaoana? Je, sisi ndo wenyewe au nini? Mambo ni mengi, lakini yote tumeya control. Ndoa imefungwa salama, harusi tunayo, imebaki dakika 7 tu tukale pilau. Ukishakula pilau wameoana, hata wakiachana haituhusu, shughuli imeisha.
Michango imechangika mingi, wasiachane hivyo ukasema ituhusu.
Tutawaua mwanangu. Mimi nimwambia bibi harusi, mimi sitaki kujua.
Tutafanya tu chochote.
Mkiachana miezi miwili, sikujui mama. Mimi namjua mumeo, ila mkiachana miezi miwili tulivyohangaika hivi.
Tumesumbuka sana.
Sijui.
Sasa kwa nini waachane na wanapendana?
Majini tu. Majini yanazunguka zunguka yakaangalia magharibi na mashariki, nani wamchukue. But all is good. Tunawaombea waishi salama, wako vizuri lakini. Yeah.
Zuli, comedians wenzako, vijana wenzako kama hivyo, kutamani kwa wewe ndo inspiration, kama magari ushakumiliki, kama vitu vizuri wewe tayari ushafanya, labda uanzie tena kwenye hili la ndoa baba.
Ndoa sio kukurupuka. Kama sasa mtu alitaka kumwacha mwenzake asubuhi, unafikiri yani ni vitu vya kujipanga.
Na bado mnatushauri tuolewe.
Bado mnatushauri tena kuoa.
Yaani bibi harusi kabadilisha mawazo siku ya harusi na bado mnatushauri tuolewe.
Of course.
Bro, acha hizo bwana. Tuwe tukale wali.
Of course sio mbaya lakini
Kuna muda ulizungumza pale kanisani kwamba kuna mtu atakuja kupinga ndoa, na baada ya bibi harusi kuingia kanisani wewe ukatoweka. Je, ndio unaenda kumzuia huyo mtu au?
Hapana ndugu yangu. Kwa kuna mambo tu ya familia. Familia ilikuwa kama nginja nginja. Kwa hiyo tumeenda kuguide mambo mengine.
Basi bana, kila la heri na mmependeza kinoma.
Asante sana.